Hello, hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo nina swali nataka niliulize. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini ndoa nyingi sasa hivi zinaishi kama watu ambao wanaishi kwenye makubaliano ya watu wawili? Ndoa nyingi sana zimepoteza ubora wake, na hiyo inasababishwa na nini, wa ndugu zangu? Unakuta wanandoa sasa hivi mawasiliano imekufa kabisa. Mme anapoingia ama mke anapoingia, unakuta maneno anayoongea ni safi, asante. Hakuna kabisa mawasiliano kati ya wanandoa wawili, na hiyo kitu inasumbua sana ndoa nyingi kwa sasa. Maana ukikumbuka siku yao ya kwanza ile walipokubaliana, walikuwa watu wa karibu sana, surprises zilikuwa ziko nyingi sana, lakini wameshakuwa kwenye ndoa. Ndoa hiyo kabisa inakuwa sio ndoa, wanakuwa wanaishi kama watu ambao wamekubaliana kuishi pamoja tu, mawasiliano hakuna. Na hali hiyo, je, inaweza kuwa inasababishwa na maisha tunayoishi kwa kisasa, ambao watu wako busy na makazi, watu unajikuta kwamba wakiwa mke na mme wakiwa ndani wanapanga mipango tu ni ya maisha, tutalipa bili namna gani, pesa ngapi, lakini hakuna tena mapenzi kabisa kati ya watu wawili hao. Unapoingia simu zingine utakuta kwamba mke yuko kwenye simu anafanya mambo yake huko, mtoto yuko peke yake anacheza, na mme amechoka, ametoka kazini amechoka, yupo kwa sofa anapumzika tu. Ndoa imepoteza ubora wake. Lakini hiyo hali inaweza kuwa imesababishwa kweli na mazingira watu wanaishi, ama kuna kitu kingine katikati hapo. Unajikuta wanandoa, iwe mke ama mme, anajisikia yuko na furaha kipindi anaongea na mtu wa nje kwa simu kuliko mke wala mme wake ambao yuko naye pale kwa ndani. Hivi inasababishwa na nini? Ni kwa sababu mapenzi yamepungua, ama ni kwa sababu hao watu wawili waliunganishwa pasina kupenda kwao? Lakini ninavyojua ndoa nyingi sasa hivi vijana wanatafuta wake zao ama waume zao wenyewe, na ndio wanaletea familia taarifa. Kwa hiyo kuna makubaliano, wanakubaliana, lakini nafika hatua wanandoa wanakuwa wanaishi kama watu wawili ambao wamekubaliana waishi pamoja na sio wapenzi tena. Shida ni nini? Lakini najua bado muda upo kuweza kurekebisha. Chukueni muda wa kuwa pamoja, kumbukeni siku ile ya kwanza mlivyoanza mapenzi yenu, na pale mnapochukua muda wa kukumbuka siku ile ya kwanza mlipoanza, nafikiria inaweza ikawa kipengele kimoja cha kuweza kurudisha mapenzi yenu. Tafuteni muda bila simu, bila watoto, na muda kabisa ambao mtakaa bila usumbufu wowote, kwa mke na mme, muweze kuzungumza mambo yenu, na nina uhakika kwamba mkitenga muda huo, ndoa yenu itaweza kurudi na mtakuwa tena mnaishi kama watu wawili ambao wamewekwa tu mahali pamoja ili waweze, wana lengo fulani la kukaa hapo, na mtaenda kuwa wapenzi na kila mtu atashuhudia mapenzi yenu. Asante sana na Mungu ataendelea kutubariki yote. Amena.